Aya. Manze hii term nimekuwa na mchezo mingi sana hadi mtu anaweza dhani akili yangu imejaa mate wa. Kwanza Kiswa niko na E, Mao E, Chem X, Bio E, wa hadi CRE mode akaniandikia okoka. Yenyewe itabidi nimekuwa serious. Kwanza acha nitengeneze personal timetable. Hii ni kujipima wala ama acha niandike rules zitani guide hii term. Aya, rule number 1. Kwanzia leo hakuna kula sahani nne, ndakuwa nakula sahani moja kama mzungu. Ai, na sinanga mshipi, sindakonda kinyasa iko oversize nikawenso kinatembea. Na tena kuna kwa na wazungu wanaona hizi kwa nanonanga na sahani moja, si ndio? Acha tu nipunguze hadi sahani mbili na nusu. Aya, hiyo rule tumalizana, acha tuende rule number 2. Aya, rule number 2, language ndakuwa nasoma kizungu. Sitakuwa nasoma, ndakuwa naongea kizungu from Monday to Friday. Wa, na nilikuwa na hii kizungu. Haya hapana, maisha ya Telemundo acha tuachie Wajaluo. Ndakuwa naongea kizungu Monday pekee for only 2 minutes kwa sababu too much of something is poisonous. Wa, nimesema poisonous na ati ilikuwa niongee from Monday to Friday. Yenyewe mimi ni mgonjwa. Haya, twende rule number 3. Ndakuwa navaa nguo zangu, sitakuwa naomba ama kuiba. Haya hapana, nimejikalia sana, siwezi ishi bila kuomba. Kwanza kuna kangodha nimeona kameanikwa pale Dom 4 na kamenibamba hako na kaendea tu immediately bell ikiring. Hii rule, ai, achana nayo hapana, hii ndaanza kuitumia next time. For now acha nitese na mabrand tofauti tofauti. So rule number 3 itakuwa kuamka saa 9 asubuhi nikasome, si ndio? Wa, na nikikutana na pepo kwa njia. Hii, na vile mimi hupiga nduru kaa nyani. Ai, 2 Timothy 2:15, do your best and God will do the rest. Mimi sijipei stress. I did my best nikapata hii.